Kuwa Kenya Prison imeandikisha ushindi wa seti 3-2 dhidi ya KCB kwenye mechi ya ligi kuu ya voliboli ya akina dada iliyochezwa katika ukumbi wa Nyayo. Timu zote mbili zikilemeana nguvu, huku KCB ikishinda seti ya kwanza kwa alama 25-15 na kupoteza seti ya pili kwa alama 16-25. Wanabenki walirejea seti ya tatu na kushinda kwa alama 25-20 kabla ya kupokezwa kichapo kwenye seti ya nne kwa alama 11-25, huku Prison Kenya wakionyesha ubabe wao kwa kushinda seti ya tano kwa alama 15-13. Hayo yakijiri, Kenya Pipeline imeandikisha ushindi wa seti 3-1 dhidi ya Kenya Defence Forces. Prisons Nairobi wakapokezwa kichapo cha seti 3-2 na Post Bank, nao Vihiga County wakaandikisha ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Maranatha.
From the start, our matches were not that bad until this today's match. Today's match was the one that we were looking forward to because KCB has been our rivals ever since. They beat us last season. So this season, we really had to work hard to beat them, and we did. And we are so happy we won this leg today. We realized that how we are playing is not working. So the finishing, we had to change our tactics of play. We had to do faster balls, and it actually worked. So that's one thing that we did on the last set that we had to play.
It was not easy for us, but we were well prepared. But the way the things it was there with our opponents, it was not good away good for them. It was not good for us. We started not well, but KCB started well. So I hope it was nice for my team to catch up with the scores that it was behind our scenes, but we thank God for everything.